Serikali kuu imejitosa kwenye harakati za kupunguza matumizi ya fedha kwa kupunguza bajeti itakayosomwa mwezi wa sita mwaka huu. Rais Uhuru Kenyatta ameyasema haya katika kikao cha pili cha mkutano wake na magavana katika ikulu ndogo ya Sagana. Rais Kenyatta amesema kuwa sera za kupunguza matumizi ya pesa kwenye taasisi za serikali zitatekelezwa ifaavyo. Vilevile, gharama ya ziara za viongozi mbalimbali nje ya taifa la Kenya zitapunguzwa kwa asilimia 50%. Masuala mbalimbali vilevile yamejadiliwa kama vile kuboresha huduma za afya, ukarabati wa barabara na kadhalika. Mwanahabari Carol Nderi anaarifu akiwa katika kaunti ya Nyeri.
Dhamira ya kikao cha magavana na rais katika ikulu ndogo ya Sagana ilikuwa ni kuweka kwenye mizani miradi mbalimbali ambayo imebuniwa tangu mfumo wa ugatuzi kuanza miaka 3 iliyopita. Rais Uhuru Kenyatta anayeongoza mkutano huo wa tano wa magavana ameeleza nia ya serikali yake ya kupunguza hela zinazotumika kwenye bajeti ili zipatikane kwa minajili ya ufanisi na ustawi wa nchi.
The 2016-2017 budget estimate will be lower than the 2015-2016 budget.
Kwa kuwa kikao hiki maalum cha magavana kimetoa fursa mwafaka kwa magavana kueleza changamoto zao zinazoathiri utendakazi wao, Rais alikuwa na habari hizi za afueni kwa serikali za kaunti.
We have agreed to increase the overall funding to county governments.
Pesa zinazotumika katika ziara mbalimbali za viongozi ni jambo ambalo linashutumiwa kuwa ni sawa na ufujaji wa pesa, na sasa rais anasema hilo litabadilika.
Achieve a 50% reduction in travel expenditure and allowances across all government organs, including the judiciary and the national and county legislatures.
Suala moja ambalo magavana wanataka litatuliwe ni uhaba wa hela za kuendeleza mradi wa kina mama kujifungua bila malipo. Serikali hata hivyo ilisisitiza kuwa idadi ya kina mama wanaojifungua katika hospitali za umma imeongezeka kutoka 600,000 hadi milioni 1.2 katika muda wa miaka 2 iliyopita. Suala la watoto kutumia vipakatalishi liliibuka huku serikali ikitoa mwelekeo zaidi.
As we speak, by June, there will be 600,000 students who on a shared model will have access to ICT facilities. 60,000 teachers have been trained as we speak today. 22,000 schools have been connected and metered to electricity.
Kikao cha leo kimeweka mizani miradi mbalimbali ambayo imebuniwa na serikali za kaunti miaka 3 baada ya ugatuzi wenyewe kubuniwa, huku wengine wakionekana kupiga hatua zaidi ya wengine. Ujumbe mkuu ukiwa ni kuwa ugatuzi ungali unawasaidia wananchi, lakini magavana wenyewe wanasisitiza kuwa wanahitaji hela zaidi ili kuendeleza ufanisi na ustawi katika kiwango hicho cha kaunti. Carol Nderi, KTN Leo, katika ikulu ndogo ya Sagana.